Kwa mabibi na mabwana, baada ya kushuhudia kiapo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu, na kwa ruhusa yako naomba uridhie tupokee salamu kutoka kwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote wa umma, waheshimiwa makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi kwa kuendelea kuimarisha safu ya utendaji ya Wizara ya Kilimo. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, pili, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana ndugu yangu Katibu Mkuu Gerald Kusaya. Kwa kweli kwa kuaminiwa ni kazi kubwa sana. Nakupongeza sana kwa nafasi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumkaribisha Katibu Mkuu kwenye Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ni wizara muhimu sana katika uchumi wa taifa letu, kwa sababu ndio wizara ambayo ni muhimili mkubwa wa uchumi wa taifa letu. Kwa muda mrefu tumeshuhudia bado mchango wa sekta ya kilimo haujafikia kiwango kinacholingana na ukubwa wa nchi yetu, kinacholingana na ardhi tuliyonayo. Mchango wa sekta ya kilimo kwenye uchumi na pato la taifa ni asilimia 28.7. Lakini wataalamu wanatuambia tukijipanga vizuri, tukaweka mikakati vizuri, kilimo kinaweza kikatoa mchango mkubwa sana. Lakini kilimo kinachangia karibu takriban asilimia 30 ya fedha za kigeni, na kilimo kinatoa asilimia 100 ya chakula chote tunachokihitaji hapa nchini, kinachangia kwa asilimia 100. Lakini kilimo kinachangia asilimia 66 ya mahitaji ya viwanda. Na zaidi ya hapo, kilimo kimeajiri moja kwa moja zaidi ya asilimia 65.5 ya Watanzania wote. Ni wazi kabisa kwamba kutokana na idadi kubwa ya Watanzania wanaoshiriki kwenye kilimo, kilimo ni muhimili wa uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, kwa kuteuliwa kwa mwenzetu ndugu Gerald, Mheshimiwa Gerald, nikukaribishe sana tukaungane na watumishi wenzetu katika kulisukuma gurudumu hili na kuhakikisha nchi yetu hii inaimarika na inakuwa na uchumi imara ambao ni uchumi wa viwanda ambao utategemea sana malighafi zinazotokana na mchango wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba niseme namkaribisha sana Katibu Mkuu. Kuna taasisi ziko 23, ndani ya hizo zikuwepo bodi 9 za mazao mbalimbali, lakini pia kuna taasisi zingine karibu 12. Zote tunatakiwa tuzisimamie kikamilifu, na tuna mazao zaidi ya 85. Ni wazi kabisa kwa ukubwa wa ardhi tulio nayo ambao ni asilimia, wanasema wataalamu wanasema ardhi yetu inayofaa kwa kilimo ni takriban hekta milioni 44.2, na kati ya hizo hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tukupongeze sana wewe kwa kuendelea kuimarisha hii safu, lakini tupongeze viongozi wote wa juu ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuchangia katika pato la taifa na kutekeleza majukumu mbalimbali. Tunaomba muendelee kutuvumilia katika mapungufu ambayo tutakuwa nayo, lakini muendelee kutusaidia ili tuhakikishe kwamba kilimo hiki kinamkomboa Mtanzania na Tanzania inakuwa ni nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hadhara hii ni ya kwako, naomba niishie hapa, lakini niendelee kumshukuru sana, kukushukuru wewe na kumpongeza sana Katibu Mkuu na kusema karibu sana Wizara ya Kilimo.
Tumpige makofi.